TV.
Jionee utofauti.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Island TV. Karibu katika kipindi maalum ambapo leo hii tutakwenda kuzungumza na maafisa kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, na studioni tunaye Bwana Ramadhan Juma Suleiman ambaye ni mwanasheria na Musa Yusuf, afisa uhusiano na masoko kutoka ZSSF. Kwa pamoja karibuni.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji angependa kujua zaidi ZSSF ni kitu gani? Labda mngetufafanulia ili mtazamaji aweze kufaidika na kujua maana ZSSF ni nini.
ZSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii kama ulivyosema, lakini hii ZSSF imetokana na neno Zanzibar Social Security Fund na ndo Kiswahili chake mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Ni mfuko ambao lengo lake zaidi kama jina lake kutoa hifadhi kwa wale wanachama wa mfuko huo na vile vile kwa wale ambao wategemezi wa wale wanachama, lakini na hatimaye kwa jamii kwa ujumla. Na ndio maana tukasema mfuko wa hifadhi ya jamii, kwa maana hiyo jamii ile ya wale wanachama na jamii ya wale ambao wanauzunguka mfuko huu. Kwa maana hiyo wote huwa wanapata hifadhi, na hifadhi hii ni inapatikana wakati wa majanga. Lakini majanga haya ambayo yanatambuliwa na mifuko kama hii ya hifadhi ya jamii, basi ni yale ambayo kwa Kiingereza tunasema contingencies, na sio ile catastrophe. Iko tofauti. Kwa Kiswahili tunatafsiri yote kama ni majanga, lakini iko tofauti baina ya neno catastrophe na vile vile contingency. Kwa maana hiyo, katika mfuko wa hifadhi ya jamii, kitu ambacho wanakipata kile wanachama wetu, na ndio maana yake ni yale majanga ambayo yanatambulika kisheria, kama vile janga la uzee. Uzee ni janga, lakini vile vile kuna janga ambalo mtu anaweza kulipata la ulemavu na akashindwa kufanya kazi, soko ajira likawa halimtaki tena, basi kama ni mwanachama ZSSF anapata hifadhi. Lakini hata wale inapotokezea kifo, basi wale warithi wa marehemu basi wanapata hiyo hifadhi kupitia huu mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar.
Mtazamaji angependa kujua kabisa labda ZSSF toka kuanzishwa kwake mpaka sasa ni miaka mingapi?
ZSSF imeanzishwa mwaka 1998 ndo rasmi ilipozinduliwa, na ndio maana naweza kusema mwezi wa Julai ilianza kufanya kazi, ingawaje kabla ya mwaka wa 98 basi ilikuwa kuna maandalizi na vile vile kuna taratibu zilikuwa zinafuatwa hadi ikaweza sheria yake kupitishwa. Kwa maana hiyo ZSSF imezaliwa ama imeasisiwa na kuanza kufanya kazi kisheria mwaka 1998. Kwa maana hiyo wale wanachama wote wa awali basi itakuwa wamejiunga tokea mwaka 1998 mwezi wa Julai.
Na kuna labda kuna idadi maalum ya wanachama ambao mko nao sasa hivi ZSSF ni wangapi?
Kwa idadi ambayo tunayo katika mfuko wa hifadhi ya jamii ya wanachama ni wapatao 80,000. Hawa ndio ambao tunaweza kusema ni wanachama ambao tunao wahudumia. Lakini kumbuka kuwa ZSSF ina wanachama namna mbili kwa tatu. Kwanza tuna wanachama, naweza kusema wanachama waajiri. Kwa mfano labda Island TV, hii tunaita kama ni mwanachama mwajiri ambaye ni mwanachama wa ZSSF. Kama Island inakuja pale, tunaisajili kwa kuipatia fomu maalum, na baadaye basi tunaipatia certificate ama cheti cha kuwa yeye sasa ni mwanachama wa ZSSF ambaye ni mwajiri. Lakini kuna wanachama wa pili, hawa ni wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika sekta tofauti, katika mashirika ya umma, serikali kuu, mawizara, lakini hata katika taasisi binafsi, wanachama mmoja mmoja. Hawa wote tunawatambua kama ni wanachama wa ZSSF, lakini huwa tunawaita jina kama ni wanachama wachangiaji, kwa sababu hawa ndo kila mwisho wa mwezi unapofanyika malipo ya mshahara, basi asilimia fulani huwa inaletwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Lakini baadaye kuna wanachama tunaita wanachama nufaika. Wanachama nufaika ni wale ambao baada ya muda kuweza kuchangia ndani ya ZSSF, basi huwa wananufaika kupitia mafao ambayo yanatolewa na ZSSF. Hivyo basi, mtangazaji, kwa jumla hawa ndio wanachama wa ZSSF. Na wale wachangiaji nimesema wanafika idadi ya 80,000 hadi hivi sasa.
Bila shaka kuna tofauti mwanachama ambaye ni mwajiriwa wa serikali na mwanachama ambaye ni wa hiari huyu wa kutoka sekta binafsi. Hali ya michango ikoje?
Kwa hilo labda kwanza tuweke sawa. Kwa kawaida mfuko huu tokea kuanzishwa kwake unajumuisha sekta zote mbili, kwa maana ya sekta ya serikali kwa wale wanaofanya kazi katika pengine wizara ama idara ama taasisi za kujitegemea, mashirika ya serikali, lakini pia kuna wale kundi ambalo wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika sekta binafsi kwa maana ya private sector. Wote hawa baada ya sheria hii ya ZSSF kuanza kazi, wote hawa wanalazimishwa ama wanatakiwa na sheria kuwa wanachama wa ZSSF. Na tunapoangalia ZSSF katika mtazamo huu, tunasema kwamba imekuwa kama ni mkombozi hasa kwa sekta binafsi, kwa sababu tokea kipindi hicho kabla hata ya kuanzishwa ZSSF, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilikuwa inalipa kwa wale ambao walikuwa wanafanya kazi serikalini, ilikuwa inawapatia malipo yale ya mafao ya uzeeni kwa maana ya kiinua mgongo na pension pale ambapo wanatimiza ule umri wa kustaafu, lakini hakukuwa na utaratibu huo kwa sekta binafsi. Kilichokuwa kinajitokeza tu ukiangalia kwenye sheria za ajira ama sheria ambazo zilikuwa zinatawala mambo ya kazi kwa wakati huo, zilikuwa zinawalazimisha waajiri katika sekta binafsi pale mfanyakazi anapomaliza mkataba wake ama anapomaliza ajira, kumpa kitu kinaitwa terminal benefit ama yale mafao ama yale malipo ya mwisho baada ya kukamilisha mkataba wake, jambo ambalo lilikuwa gumu kwa wao kupata haya mafao ya uzeeni kwa sababu hawakuwa katika mfumo ama hakukuwa na mfumo ambao unawajumuisha wote. Lakini ilipokuja kuanzishwa ZSSF sasa makundi yote haya mawili wanapata huduma sawa. Lakini kwa upande wa swali ambalo umeuliza, hali ya michango, kwa kweli sheria ya ZSSF imeweka kiwango cha michango sawa baina ya makundi haya ya watu ambao wanatoka aidha sekta ya serikali ama sekta binafsi, kwa sababu wote wako katika mfuko mmoja. Kwa mujibu wa utaratibu na sheria ya ZSSF, kila mwanachama anatakiwa achangie 20% ya mshahara wake, ambapo katika hizo sasa zinagawiwa katika makundi mawili. Kundi moja ni la 13% ambayo hii inatakiwa ichangiwe na mwajiri, na kundi la pili ni 7% ambayo hii sasa inachangiwa na mfanyakazi mwenyewe kwa makato kutoka katika mshahara wake. Kwa hiyo hakuna tofauti ya kiwango cha mchango kati ya mwanachama ambaye anatoka sekta binafsi na yule ambaye anatoka sekta ya serikali. Kwa hiyo wanachama wote wanachangia kiwango sawa. Kitakachotofautiana baina ya mwanachama na mwanachama ni kiwango cha mshahara wake, kwa sababu nadhani tunafahamu na watazamaji watakubaliana na mimi kwamba katika mishahara ya ajira zetu kila mmoja ana mshahara wake kwa mujibu wa vigezo mbalimbali. Inawezekana taasisi anayofanyia kazi, inawezekana kada anayofanyia kazi, elimu yake, uzoefu wa kazi, lakini kwa kila kiwango cha jumla wote wafanya ama wanachama kutoka sekta zote mbili ni 20%, na pia waajiri wote, awe mwajiri kama ni taasisi ya serikali ama awe mwajiri binafsi, anatakiwa amchangie mfanyakazi wake 13% ambayo haitakiwi kukatwa kutoka katika mshahara wa mfanyakazi. Unachoangalia tu mwajiri anachotakiwa kuangalia ni kigezo kwamba 13% ile ni ya mshahara wa mfanyakazi. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kama unamlipa mfanyakazi wako 300,000, kwa hiyo 20% ile ya 300,000 inatakiwa itoke. Pengine kwa hesabu ya haraka haraka 20% ya 300,000 ni shilingi 60,000. Sasa 60,000 kati yake utaiangalia kwamba je, 13% itakuwa ni ngapi? Atatoa yeye mwajiri, na ile 7 atatoa yeye mfanyakazi, utamkata moja kwa moja. Bahati nzuri sasa, kwa mujibu wa sheria ya ZSSF, michango hii inatakiwa ikatwe na iwasilishwe na mwajiri. Ni wajibu wa mwajiri kuhakikisha kwamba anakata mshahara wa mfanyakazi na anatoa katika chanzo chake anachokifahamu yeye mwajiri ile asilimia yake 13, na inatakiwa iwasilishwe kwa pamoja pale ZSSF. Na muda wa uwasilishaji kwa kawaida inatakiwa wasilishwe si zaidi ya siku 14 baada ya mwisho wa mwezi, kwa maana baada ya tarehe ya mwisho wa mwezi husika basi yule mwajiri anatakiwa awe ameshawasilisha kile kiwango cha mchango kwa wafanyakazi wake wote. Lakini kwa sababu umeuliza suala la michango, tulipaswa kwanza tuangalie kwenye usajili ili awe mwanachama wa ZSSF. Pengine huyu mwanachama ama huyu mwajiri mchangiaji, kama ilivyotanguliwa kusema na afisa uhusiano hapa, yule mwajiri mchangiaji siku 14 baada ya kuanzisha taasisi yake ama baada ya ile taasisi aliyoianzisha kuanza kazi, anatakiwa yeye mwenyewe ajaze fomu ama ajisajili ZSSF kuwa mwanachama mchangiaji, kuwa mwajiri mchangiaji. Na baada ya hapo sasa anatakiwa awasajili wafanyakazi wake wote kuwa wanachama wa ZSSF. Kwa hiyo yote hayo mawili, jukumu la usajili wa wanachama na jukumu la uchangiaji wa ile michango, ni jukumu ambalo limebebeshwa kwa mwajiri, na endapo mwajiri hakufanya hivyo, basi sheria inamzingatia kwamba atakuwa ametenda kosa, na zile hatua sheria inaelekeza hatua mbalimbali za kuchukua dhidi ya huyu mwajiri husika.
Kuna kitu nataka kufahamu hapa, kama umezungumza kabisa kwamba utaratibu uko hivi kwamba mwajiriwa ana 7% anatakiwa kuchangia na kilichobakia anatakiwa kuchangia mwajiri.
Ndio mwajiri, ndio.
Hii ishu hamuoni kama mnampa mzigo mwajiri, tukizingatia zaidi kwenye sekta ya binafsi ambapo kima cha chini cha mshahara ni 300,000, lakini kuna wengine mpaka leo hii wanaweza kuwa wanalipwa 200,000. Hamuoni kama mnampa tena mzigo huyu mmiliki wa sekta binafsi?
Labda kabla kufafanua mwenzangu, mimi nitoe mifano tu ya hesabu halisi, halisi kwa asilimia. Mfano labda mfanyakazi mshahara wake ni 300,000 alivyokubaliana na mwajiri. Tunasema kuwa 7% katika jumla ya mchango na kwa 20%, 7% akatwe yule mfanyakazi kupitia ile 300,000, na 13% anatakiwa mwajiri aichangie. Sasa kama mtu anapokea 300,000, basi 7% ambayo anatakiwa akatwe yeye kama ni mfanyakazi ni 21,000. Nake katika ile 300,000 basi itolewe 21,000, manake sasa mshahara wake utakuwa na pungufu ya 21,000. Na yule mwajiri yani labda mfano labda hapa Island, mwenye Island TV, kutokana na faida unayomtengenezea wewe mfanyakazi, basi anatakiwa akuchangie 39,000 kama mshahara wako ni 300,000. Manake sasa 21,000 na 39,000 ndo ile jumla ya 60,000. Labda sasa tuchukulie kima cha chini cha mshahara 180,000. 180,000, 7% ya 180,000 ni 12,600. Maana yake yule mfanyakazi badala ya kulipwa 180,000, basi kutakuwa na pungufu ya 12,600. Na mwajiri ambaye ndo labda mwenye kampuni, yeye atatakiwa amchangie 13% ya 180,000 ambayo ni sasa na 23,400. Sasa zile 12,600 na 23,400 unapata 36,000. Hizi 36,000 kwa mshahara wa 180,000 inakuwa ndio mchango wake unawasilishwa ZSSF. Labda wewe mfanyakazi, nitoe mfano wa tatu wa mwisho, unapokea 400,000. 400,000 manake 20% ya 400,000 ni sasa na 80,000. 80,000 hii inapatikana vipi? 28,000 sasa ukatwe wewe mfanyakazi ambayo ndio 7% na 3,000 50,000 kwa mwajiri kwa mshahara shilingi 400,000. Sasa swala lako la msingi, je, hatuoni kama mzigo mzito tunampa mwajiri? Lakini ukumbuke kuwa wewe mfanyakazi, nguvu zako kubwa zinatumiwa na yule mwajiri kwa kuzalisha faida. Sasa nguvu hizi zitafikia wakati wewe zitapotea. Sasa zikisha kupotea, huyo mwajiri ambaye labda wewe utakuwa unamwonea huruma, yeye atasema kutokana na hali yako sasa hivi, kutokana na utu uzima wako, huwezi kupata vizuri, huwezi kuzalisha vizuri, ikapatikana tija, itabidi tukustaafishe ama tujalie, Mwenyezi Mungu atuepushe mbali, unafanya kazi lakini ulemavu hawezi tena kuja kufanya kazi. Tunao wastaafu pale ZSSF ni walemavu hawaoni, na walikuwa ni wazima na macho yao, lakini wamepata mtihani basi wamepofua. Sasa mwajiri kama mwajiri, nafikiria hawezi kuwa mtangazaji, wewe sasa hivi utafaa kuendesha vipindi vingine, labda utapewa vipindi maksusi kama atakuwa huruma. Ama mtu amepata ulemavu wa akili, tunao wafanyakazi hao. Sasa mtu akishapata ulemavu wa akili, basi hawezi kufanya kazi kama hapa, kwa sababu ataonekana anaweza akachukua kamera akaipiga na chini, ama anaweza akafanya mambo ambayo hawezi kuyafanya kwa mtu ambaye hakuwa na mapungufu yale. Sasa huyu mtu akishakuwa amepata matatizo haya, bila shaka mwajiri atamwachisha. Sasa akimwachisha kazi, basi jukumu lile la kumuona huyu mtu anaendelezwa kimaisha, basi linakuwa sasa linatupiwa ZSSF. Sasa huu mzigo unakuwa tunampunguzia mwajiri. Laiti kama ataachiliwa mwajiri afanye kazi hii ya ZSSF, manake huyu mtu labda amestaafu, amlipe kiinua mgongo, halafu aje anamlipa pensheni kila mwisho wa mwezi, sitarajii kama ataliweza. Na ndio maana sasa serikali na hao waliobuni hivi vitu wakaona kuwe na chombo maalum ambacho kitamuondolea mzigo yule mwajiri, aidha wa private ama serikali, pindipo yule mfanyakazi anapopata majanga. Kama alivyoelezea kuwa mifuko kama hii kazi yake kubwa ni kushughulika na majanga ya kazi ambayo ni majanga yake ya kimwili, lakini sio yale majanga ya kimaumbile ambayo yanatokana na mfano natural disaster. Haya sio ambayo yanashughulikiwa na mfuko huu.
Naam, naibu afisa uhusiano, kuna mfano nataka nitoe kabisa kwamba kuna mtu mali wa kawaida yuko mtaani anayefanya biashara zake, lakini anatamani kufika uzeeni kuwa na akiba kiasi fulani cha fedha. Huyu mtu huyu kuna utaratibu gani wa kujiunga kwenye mfuko wenu?
Mtu kama huyu tuna taratibu mbili anaweza kuzitumia. Kwanza, yawezekana huyu mtu alikuwa ameajiriwa pahala popote na akawa mwanachama ZSSF, lakini siku nyingine mambo hayakuwa mazuri, akapata mtihani, labda aliachishwa kazi, ama mwenyewe kaona kwa mshahara huu wa 300,000 bora nijishughulishe mimi mwenyewe. Sasa huyu mtu kwa kuwa huko nyuma alikuwa anachangia ZSSF kwa uwiano wa mwajiri na mwajiriwa, basi huyu mtu anaweza akaiendeleza ile akaunti yake kwa kuchangia kima ambacho kitaendana na hali yake, lakini sio pungufu ya pale ambapo alipokuwa mwanzo. Huyu tutamwita ni mwanachama sasa binafsi. Lakini kuna mwanachama wengine, mama ntilie, madereva teksi, madereva daladala, wavuvi, wakulima na wengineo. Hawa vile vile tumeanzishia mfuko ambao tunaita mfuko wa kujichangia kwa hiari. Huu unawalenga wajasiriamali na wale ambao sio wajasiriamali. Lakini mwanzo kabisa tulikuwa tumewazingatia hawa wajasiriamali ambao kama ulivyosema anatamani kuwa na yeye kujiwekea akiba ili ije kumsaidia uzeeni, kwa sababu muuza maandazi hatimaye atakuja kustaafu kazi yake ya kuuza maandazi. Kwa maana hiyo pale ambapo anastaafu, basi sasa na yeye awe na kitu ambacho kitamsaidia katika maisha yake hadi pale anapofariki dunia. Sasa hivi tunawakaribisha na hivyo vitu vimo ndani ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF.
Taasisi nyingi za watu binafsi zimekuwa na utaratibu kabisa kwamba kuajiri watu, lakini kwa kuangalia kwenye miezi 6 ya mwanzo. Miezi 6 hii ya mwanzo unapewa mkataba, lakini kwenye miezi 6 ambayo ni wanasema ni ya kuangaliwa. Utaratibu wa mfanyakazi wa aina hii, je, anatakiwa kuwasilishwa ZSSF?
Kwa kawaida ni kweli kwamba katika mikataba ya ajira kuna ule muda ambao unaitwa muda wa majaribio, probation period. Lakini probation period ni kipindi ambacho mwajiri anamchukua yule mfanyakazi kuangalia kwamba atafaa katika ile kazi ama vinginevyo. Lakini unapokuja kwenye swala la uwanachama na kuchangia kwa ZSSF, halizingatii muda ule kwamba ule sio muda unaotakiwa. Kama nilivyosema kwamba kwa mujibu wa sheria ya ZSSF kifungu cha 18 kinataka kwamba mara tu mwajiri anapomwajiri mfanyakazi husika ndani ya siku 14 awe amemsajili kuwa mwanachama wa ZSSF, na katika hilo baada ya kumsajili kuwa mwanachama wa ZSSF anatakiwa pia kutoka ule mwezi ambao anaanza kumlipa mshahara basi amchangie ZSSF. Kwa hiyo muda wa uchangiaji, muda ule wa probation upo katika sheria za kazi, lakini hauzuii, na tunawatanabaisha hapa wale wote ambao wana imani hiyo kwamba hiyo haina uhusiano wowote na swala la ZSSF. Mara tu unapomwajiri mfanyakazi basi unatakiwa uanze kumchangia, kwa sababu inaweza ikatokea katika mazingira kwamba Labda amekuchukua hapa kuwa mtangazaji mfano wa Island katika miezi 6, miezi 3 wa mwanzo akasema upo miezi 6 ya mwanzo, akasema baadaye hufai wewe kuendelea kutokana na labda vigezo alivyo navyo, lakini ameshakutumia tayari ama ameshatumia nguvu kazi yako katika ile miezi 6 ambayo wewe ulikuwepo. Kwa kipindi kile amekuwekea hifadhi gani? Na ndio maana sheria za mifuko hii zinaweka kwamba mara tu unapoajiriwa basi uanze kuingia katika mifumo ya kuwekewa akiba ya uzeeni, kwa sababu kutofaa kwako pengine kwa mwajiri mmoja utaweza pengine kufaa kwenda kwa mwajiri mwingine, na kama ulianza sasa kusajiliwa ZSSF basi ule uwanachama wako utakwenda popote, utaendelea na utaweza kupata haki zako tokea pale ulipoanza kuajiriwa.
Naam, asante mpenzi mtazamaji, na sasa ni muda wa mapumziko mafupi na baadaye tutarejea.
Nyota yako itang'ara ukiwa na Be Forward. Be Forward kwa mahitaji ya magari bomba, tembelea sasa www.beforward.jp. Utapata huduma zilizo bora, magari mengi tofauti kutoka Japan yanayotunzwa na wataalamu wenye uzoefu, huku ukijulishwa kwa mfumo wa kisasa kabisa gari lilipo mpaka linafika Zanzibar, na utasaidiwa na wataalamu wa mauzo bila tatizo lolote. Na kutoka Japani mpaka Zanzibar ni siku 45 tu. Be Forward, tutakapotoa gari lako bandarini, endapo litakuwa na hitilafu yoyote ama tatizo lolote, utatengenezewa bure. Pia Be Forward tuna huduma ya transshipment, kutoa magari Dar es Salaam kwenda Zanzibar na kutoa Zanzibar kwenda Dar es Salaam, na tuna huduma ya clearing and forwarding, kutoa magari bandarini. Ofisi zetu zipo Mlandege mkabala na jumba la Bombay Bazaar, na kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nao kupitia simu namba 0242 232290. Be Forward, keep smiling.
Tuna habari njema kwako wewe mdau na mpenzi wa Island TV. Kwa nini uhangaike na TV nyingine? Island TV inapatikana kwenye ving'amuzi vyote hapa Zanzibar kama Zanzibar Cable, Coconut na Zenji Digital TV kwa vipindi bora vyenye kuelimisha jamii.
Zedmo.
Na hiyo kama haitoshi, sasa tupo kiganjani kwako. Unajiuliza kiganjani kivipi? Chukua simu yako ya mkononi na ingia Play Store, kisha pakua TV Plus Africa. Badala hapo utaifungua na kuandika Island TV. Hapo utaona kila kipindi na kinachorushwa ndani ya Island TV. Island TV, jione utofauti.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Island TV. Nikukumbushe tu leo hii tunao maafisa kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Karibuni tena.
Asante.
Naam, tunaendelea tu. Hivi miaka karibuni ZSSF mmeonekana mkifanya miradi mingi Zanzibar. Kusudio hasa ni nini?
Asante. Moja ya kazi ambayo ZSSF inaruhusiwa kisheria mbali ya kulipa mafao ni kufanya uwekezaji katika miradi salama, na uwekezaji huu lengo lake hasa ni kuongeza uwezo wa kifedha wa ZSSF ili iweze kulipa yale mafao iliyoahidi ama yale mafao ambayo yanatakiwa kulipa kwa ufanisi. Na hii ni kwa sababu kwa kawaida wanachama wanapochangia zile fedha zinatakiwa zisikae tu idle bila ya kuzifanyia uwekezaji wowote ili ziongezeke. Kwa hiyo tunaruhusiwa kufanya uwekezaji na tunafanya uwekezaji katika maeneo tofauti. Tunafanya uwekezaji katika miradi ya ujenzi ambayo ndio naweza kusema watazamaji ama jamii yote inaiona. Uwekezaji wa majengo ya kibiashara, nyumba za makazi, viwanja vya kufurahishia watoto na mengineo. Lakini pia tunafanya uwekezaji mwingine katika soko la fedha kama vile kununua dhamana za muda maalum katika mabenki, kununua zile shares ama hisa katika makampuni mbalimbali na vitu vingine, ama na uwekezaji wa aina nyingine ambayo hauonekani kwa katika yale macho ya kawaida. Kinachoonekana ni ujenzi ama ile miradi ya ujenzi, lakini lengo hasa la miradi yote ile ni kuongeza, kwanza lengo kuu, kuongeza uwezo wa kifedha wa mfuko, lakini yapo malengo mengine ambayo yanatokana na uwekezaji ule, kwa maana kwamba kuimarisha mandhari ya kibiashara katika miji yetu, lakini pia kuweza kutoa tunasema ile faida kwa jamii husika, kwa sababu ZSSF kama ilivyo haiwanufaishi wale wanachama tu peke yake. Wale wanachama wanafaidika na moja kwa moja, lakini pia wasio wanachama na wao wanafaidika kwa upande mwingine kwa ule uwekezaji unaofanywa. Labda nitoe mfano kwa leo hii katika uwekezaji uliofanywa wa nyumba za kuishi ambao ziko Mbweni pale, ZSSF imejenga mradi ule na ni mradi ambao unaendelea, lakini nyumba zile zinauzwa kwa mtu yeyote ambaye anahitaji nyumba ile, ili mradi tu awe na nia na uwezo wa kununua. Kwa hiyo wapo watu wengi wamenunua na wanaendelea kununua, kwa hiyo na wao wamefaidika na uwekezaji ule. Lakini pia ukiangalia pengine uwekezaji uliofanywa katika uimarishaji wa jumba lile la treni darajani, nadhani watazamaji watakubaliana na mimi kwamba
Halo? Halo? Halo?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Kusudi, naitwa Makame Khamis.
Naam, karibu sana.
Labda mimi nauliza kidogo, ikiwa si mwanachama wa ZSSF halafu mimi sijaajiriwa, ni taratibu gani naweza kuzichukua ili na mimi niwe mwanachama? Nilisikia tu hapo sijui unaweza kujiunga.
Haya, asante sana. Halo? Halo?
Habari,
Nzuri, karibu sana.
naitwa Salum Ali.
Naam, Salum.
Naomba kuuliza maswali.
Karibu sana.
Kwanza ningependa kufahamu jinsi ya makato yanatokana kwenye basic salary au net payment ama ni gross salary.
Okay.
La mwanzo.
Aha.
La pili, kuna wanachama wachangiaji ambao ni foreigner, yani sio wa Tanzania, wananufaika vipi baada ya kuchangia wakati wakitaka kuondoka ama kumaliza mikataba yao ya kazi?
Aha. Aha. Haya, asante sana. Swali jingine Salim? Haya, karibu sana.
Ndio. La tatu, ikiwa kama umegundua mwajiri wako haleti rejesho kila mwezi wakati yeye anakukata, unachukua hatua gani?
Haya, asante sana. Kuna jingine?
Haya, asante.
Haya, asante.
Ni hilo.
Haya. Naam, labda tungeanza na masuala haya mawili.
sawa. Kwanza tuwashukuru watazamaji kwa maswali yao mazuri. Kwa Bwana Makame, kama wewe hujaajiriwa na unahitaji kuwa mwanachama wa ZSSF, afisa uhusiano alitangulia kusema kwamba kama umejiajiri mwenyewe na hujawahi kuwa mwanachama wa ZSSF, unaweza kujiunga katika mfuko wa uchangiaji wa hiari. Tuna mfuko ambao tumeanzisha uchangiaji wa hiari kwa wale watu ambao wamejiajiri wenyewe, wale ambao wako katika sekta isiyo rasmi, pengine ni mjasiriamali, mkulima, mvuvi, mfanyabiashara na watu wa aina hiyo ambao wako katika sekta isiyo rasmi. Hawa wanakuja pale ZSSF na picha moja, kitambulisho chake chochote kama ni cha Mzanzibari, Mtanzania, anajaza hiyo fomu na anapatiwa kitambulisho cha wanachama. Na huu mfuko wa hiari uzuri wako kwamba unaweza kuchangia katika muda wowote, aidha kwa siku, wiki, mwezi, msimu, bamvua, hata kwa mwaka, kama kipato chako kinapatikana katika muda huu. Lakini pia una uhuru wa kiwango cha kuchangia. Unaweza ukachangia kiwango chochote cha fedha ili mradi kisipungue 20,000 kwa mwezi. Unaweza ukachangia hata milioni, milioni 2, 3, 100,000 kwa mujibu wa kiwango cha kipato chako unavyopata. Na yako mazuri mengi yanayotokana na mfuko huo wa uchangiaji wa hiari ambao Bwana Makame na wengine mtakapofika katika ofisi zetu mnaweza kuyajua mengi zaidi. Twende kwa Bwana Salum.
Jinsi ya makato ameuliza kwamba yamebezi kwenye mshahara upi, ni gross, basic au net salary. Makato ya ZSSF kuanzia mwezi Julai mwaka 2017 yalitakiwa yote yakatwe katika mshahara wa gross salary na sio basic salary. Huko nyuma tulikuwa makato haya yanakatwa kwa basic salary, lakini kwa sababu sheria za ZSSF ilifanyiwa marekebisho mwaka 2016 na moja ya maeneo yalikuwa ni haya kutoka basic salary kuja gross salary. Kwa makato ya ZSSF kwa sasa yapo katika gross salary. Swala lake la pili kwenye wanachama foreigners ama wale wageni ama wengine wanaita expatriate ambao wanaajiriwa aidha katika makampuni fulani hasa sekta ya utalii kwa hapa kwetu, anauliza wananufaikaje? Hawa wana faida moja kwamba wanapaswa kwanza wasajiliwe wao wanachama wachangie, lakini pale wanapomaliza mikataba yao wakiwa wanaondoka hapa nchini, kwa maana wanaondoka Zanzibar kwa minajili ama kwa mintarafu kwamba hawatarudi tena, wanachotakiwa kufanya ni kwamba wanafanyiwa malipo ya zile fedha zao walizochangia. Kuna utaratibu maalum wa kuwafanyia kitu tunaita marejesho ama refund ya zile fedha zao walizochangia, na wanafanyiwa hivyo, wanaondoka wakiwa wamepata fedha zao. Kwa hiyo tuwatoa wasiwasi, na Bwana Salum Ali inawezekana anauliza pengine ni HR wa maeneo fulani anao hawa foreigners, basi ahakikishe kwamba wote wamesajiliwa na wote wananufaika. Na swala lake la tatu, iwapo mwajiri haleti fedha na ukagundua kama haleti na huku amekata, kinachotakiwa cha kwanza wewe ni kutoa taarifa katika ofisi zetu za ZSSF, na sisi tutafanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba fedha hizo mwajiri analeta kwa kipindi chote kile ambacho. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi tunawaambia wanachama wetu wawe na tabia ya kufuatilia mwenendo wa michango yao, kwa sababu hii ni tabia hasa kwa sekta binafsi. Wapo waajiri ambao kwa sababu moja ama nyingine wanazozijua wao wanajaribu kukwepa kuwasilisha hii michango, aidha kwa makusudi au kwa kujisahau au kwa lile lengo la wakati mwingine wanajaribu, je, kama sitawasilisha ZSSF haitachukua hatua zozote. Sasa tukipata taarifa hizi sisi tunafuatilia na tunahakikisha kwamba waajiri wanalipa ipasavyo. Na kwa kipindi hiki nadhani tumejiridhisha vya kutosha kwamba waajiri wengi wameanza kutuelewa na wanawasilisha michango, na kama wapo pengine wanatutazama wengine, kama yupo ambaye bado anajificha ama anafanya ujanja ujanja, basi aache tabia hiyo, awasilishe michango ipasavyo. Lakini tukigundua, tunaruhusiwa kumchukulia hatua za kisheria mahakamani, ikiwemo kumfungulia mashtaka ya jinai, kwa sababu kutowasilisha michango ya wafanyakazi kwa mwajiri, manake ikithibitika na kuwa ametenda kosa la jinai.
Naam. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, unaweza kuuliza swali lako kupitia nambari zetu ya simu ambazo zinaonekana kwenye runinga, lakini pia nikutajie kwamba ni 0778 38 88 88. Karibu. Halo? Halo?
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Maalim Juma kutoka Kisauni.
Maalim Juma Kisauni. Naam, karibu sana Maalim Juma.
Mimi nilikuwa na maswali mawili hapa. Swali la mwanzo kwamba kuna mwajiri ambaye kwamba tuseme kwamba amemwajiri mfanyakazi, lakini sasa sekta binafsi, lakini huyu mwajiri tuseme kwamba ushaweza umeajiriwa kwenye miaka 5, lakini kila ukimwambia kwamba pengine kwamba ninataka uniunge katika mfuko wa hifadhi anakwepa. Sasa tuseme sana ushafikisha miaka 5, sasa kuna taratibu gani hapo kwamba pengine kwa sababu yeye hataki uweze kufika huku na aweze kufuatiliwa na ili pengine miaka 5 hajakuajiri, lakini hajakuletea michango yako. Swali la mwanzo.
Naam, la pili.
Swala la pili kwamba kwa mfano kwamba mimi nimeajiriwa vizuri, lakini sasa utaratibu ambao kwamba unatumika katika kuweza kukata, sababu kwa hivi karibuni kuna mwajiri mwenzangu alikuwa na kama milioni 2 na something hivi, lakini akasema kwamba kakatwa, lakini kuna kama 60% hivi, na akasema kwamba kila mwezi atapata shilingi 60. Je, utaratibu uko vipi katika kuweza kukata hii mikato na kuweza kupata hii pensheni na mambo mengine?
Nataka kufahamu, lakini kubwa ni hili la kwa miaka 5 sasa hivi hajachangia nini zangu hata yangu katika ZSSF, hatua gani, au kama kuna taratibu nifahamishwe nije ili niweze kufuatilia.
Naya, asante sana bwana. Naam, bila shaka tumelisikia swali.
Tumelisikia.
Naam, tumelisikia swali, bila shaka tunaweza kumjibu tukisubiria mengine.
Sawa. Kwa upande wa haya maswali ya Mwalimu Juma kwenye yule mwajiri ambaye pengine anasema yeye ana takriban miaka 5, mimi nilitaka pengine atutajie ni mwajiri gani ama ni taasisi gani tungeweza kufuatilia, lakini kama hilo halikuwezekana, nimwambie Mwalimu Juma kwamba afike ofisi za ZSSF hapa Kilimani Mnara ambao atupatie taarifa za huyo mwajiri, ikiwezekana kama ni mhusika pia ni yeye ambaye kwa miaka 5 hajachangiwa ama hajasajiliwa, atupe taarifa zake, ni lini aliajiriwa, na sisi tutaweza kufuatilia na tutahakikisha kwamba mwajiri huyo anamchangia kwa kipindi chote hicho ambacho alikuwa hajamchangia. Nadhani hilo Mwalimu Juma ametusikia, na kuanzia Jumanne ambapo ndio tutarudi ofisini rasmi baada ya haya ya maadhimisho ya kifo Mwalimu Nyerere, basi afike ofisini kwetu na tutasaidiana kwa hilo.
Bila shaka.
Kwenye eneo hili la kukatwa makato, alitaka kuzungumza ule uvumi ambao upo, kwa sababu alitaja 60% hapa. Sasa nilihisi alienda kwenye uvumi ambao umeenea mitaani kwamba unapostaafu ZSSF sasa hivi wanakukata kiwango fulani cha fedha, nusu wanakupa, nyingine wanakuwekea mitaani, yani wanakuwekea baadaye wanakulipa kidogo kidogo.
Mtaani.
Mwalimu Juma na watazamaji wengine, ZSSF unapopata sifa ya kulipwa mafao yako, iwe yale ya uzeeni au ya ulemavu ama ya warithi, haikukati hata 1%. Inakulipa mafao yako kwa 100% bila kukukata hata, kwa sababu sio wakati unapolipa mafao sio kipindi ambacho unatakiwa ukatwe ama upunguziwe. Pale unatakiwa ulipwe stahiki zako zote kwa ukamilifu wake, kwa sababu wewe tayari unakuwa mstaafu, sasa tukukate 60% peleke wapi? Lakini uvumi ambao ulikuwepo mtaani, ila uhalisia hauko hivyo. Watu wamechukua haya maneno wameyalinganisha pengine na yale matukio ambayo yalikuwa yanatokea upande wa pili wa Tanzania bara, vikokotoo na nini. Kule kulikuwa na mambo yake, na Zanzibar kuna utaratibu wake. Hatujawahi kuwa utaratibu wa kumkata mtu haki yake ya kiinua mgongo wala pension. Kwa hiyo unapostaafu kazi, Mwalimu Juma na wengine, tunakulipa kwanza kiinua mgongo chako.
Halo?
Halo,
Salamu alaikum.
waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, unaitwaje na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Hamadi Omari kutoka Wete Pemba.
Nani? Samani.
Hamadi kutoka Wete Pemba.
Hamadi Omar kutoka Wete Pemba. Karibu Hamadi.
Haya, sasa swali langu mimi nilikuwa na halo,
Naam, nakusikia, karibu uliza swali lako.
mzee wangu ni mtu mzima sana na mafao yake hakuchukua, na sasa hivi hawawezi kwenda, hawezi kufika ZSSF. Labda kuna taratibu gani anastahili kufanyika kwa mwanawe au mtu wa karibu ili aweze kupata mafao yake?
Kuna swali jingine Hamadi?
Mpaka sasa hivi sina swali jingine baadaye.
Asante, karibu sana. Naam, bila shaka tumemsikia Bwana Hamadi kutoka Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Samahani kidogo. Halo? Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hamisi, napiga simu kutoka Pandani.
Naam, karibu sana Hamisi kutoka Pandani.
Napongeza ile kitu tunapanda sana Pandani huku.
Asante sana. Naam, una swali lolote?
Kuna sana ndio fanyani SSF ufike huku.
Haya, wamekusikia na watafika ZSSF Pandani Pemba. Asante sana, karibu.
Asante basi.
Okay. Naam.
Tuendelee kwenye lile swala la Mwalimu Juma kwenye uvumi wa kukatwa. Nilikuwa nasema kwamba unapostaafu kazi ZSSF inakulipa kwanza kiinua mgongo chako kwa chote kwa ukamilifu wake kwa 100%, na kwa hesabu ya haraka haraka unachoweza kukipata kama kiinua mgongo ni kile chote ulichochangia wewe na mwajiri wako na nyongeza ama mara mbili yake kama kiinua mgongo, na baadaye tunakulipa pension ambayo ni malipo ya kila mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa maisha yako. Kitakachokutenganisha kati ya wewe na pensheni pale tu kifo kinapokukuta. Basi hicho ndo ambacho kinawezekana.
Na je, vipi hili swala la Bwana Hamad Omar kutoka Wete Pemba, anasema kwamba mzee wake ni mtu mzima, hawezi tena kuchukua mafao yake, anawakilishwaje?
Hili ni swala sasa, sijui Bwana Hamadi kakusudia mafao yepi, kwa sababu yumkini kama bado huyu mzee hajalipa mafao yale ya kiinua mgongo, basi tutamuomba yeye Bwana Hamadi, kwa kuwa yeye anaweza kufika pale ofisini kwetu, basi aje na vielelezo vya yule mzee, ambapo akisha kutufahamisha vizuri maafisa wetu, iwapo hawakujiridhisha vizuri labda na maelezo ya bwana ya huyo mtoto wa mzee, basi huwa wanafunga safari hadi kwa huyo mzee. Sisi huduma zetu nyingine huwa tunawafuata wanachama wetu popote walipo kutokana na hali ambazo zimewakumba. Kwa hivyo tungemuomba tu yeye Bwana Hamadi akafika ofisini kwetu pale Tibirinzi, Chake Chake Pemba, na kuweza kutupa maelezo ya kina na vielelezo vya huyo mzee, na baadaye basi maafisa wetu watafuatana na Bwana Hamadi ama watapanga siku na mawasiliano yatafanyika, basi huduma za yule mzee zitaweza kufanyika nyumbani kwake na mafao yake atayapata kama kawaida. Kwa hivyo tunamuomba sana aje ofisini kwetu.
Naam. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba leo hii tupo na maafisa kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, na unaweza kuuliza swali lako moja kwa moja kupitia namba za simu 078 38 88 88. Halo? Halo?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Napiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Nungu.
Naam, jina lako ni nani?
Jina langu Almita.
Ali Jecha Nungwi. Naam, karibu sana.
Almita.
Ah, Limcha. Karibu sana bwana.
Sasa mimi ni mwanachama hapo, nimeingia kwa sekta binafsi ya mahoteli, lakini sasa hivi nasikia kwamba hii sheria imebadilika, sijui mtu akija akistaafu sijui mafao yake hapewi yote, anapewa nusu. Kwa hiyo na wasiwasi sio kwa pesa zetu tuna nini, alafu tunakuja kudhulumiwa. Vipi swala hili?
Haya, kwa swali jingine.
Hilo tu kwanza.
Asante sana. Karibu sana bwana.
Haya.
Okay. Na hili tunalizungumziaje kabisa kwamba kuna uvumi watu wanakuwa wakieneza nje kabisa kwamba huenda mafao yao akapewa nusu. Je, lina ukweli wote? Kama alivyouliza.
Halina ukweli wowote, na ndio maana nilikuwa natoa ufafanuzi wakati najibu lile swala la bwana la Maalim Juma hapa wa Kisauni kwamba kuna kipindi kirefu hapa baada ya sisi kufanya marekebisho ya sheria ya ZSSF, watu walikuja na uvumi kwamba unakatwa yako yote, mengine unawekewa. Kama unavyosema, wapo wengine wanasema unalipwa 60% 40% unakatwa, wengine wanasema unalipwa 80 20 unakatwa. Lakini watoe hofu watazamaji kwamba ZSSF haimkati mtu hata 1% ya mafao yake, badala yake inamlipa kinua mgongo na nyongeza ya 100% ya kile alichokichangia yeye na mwajiri wake kama kinua mgongo, na inaendelea kumlipa pensheni mpaka mwisho wa maisha yake. Anachoweza kukiona mtu na kuthibitisha, siku zote huwa tunatafuta, tunasema basi labda mtu mmoja ambaye angetoa ushuhuda kusema kwamba mimi nilichangia milioni 1, labda nimelipwa pengine 500,000 ama nimelipwa milioni 1.5, hii nimekatwa. Hakuna kitu kama hicho, isipokuwa ni uvumi tu. Na ukitaka kulijua hilo waulize wale waliolipwa. Kuna siku karibu kuja mzee fulani, nao alikuja na uvumi huo, akafanyiwa hesabu zake, akaonekana akachangia milioni kama 7 na kitu hivi. Baada ya hesabu zake yule mzee akalipwa milioni kama 16 kama kiinua mgongo. Nikamuuliza pale pale
Hesabu zake alichangia milioni 7 lakini alilipwa 16
kama 7.5 kwa 16, yaani ni mara mbili ya kile ambacho kama kiinua mgongo.
alichokichangia
Nikamuuliza mzee, sasa ulikuja mkali hapa ukasema unakatwa wewe, hutaki kukatwa, leo linganisha mchango wako na kile ulicholipwa, umekatwa nini?
na pesa aliyopewa.
Akasema hapana, lakini huko mitaani watu wanatutisha, kumbe wanaeneza maneno ambayo hayana ukweli wala hayana msingi. Sasa tumwambie Bwana Ali Mcha asiwe na hofu, yeye kama mwanachama aendelee kuchangia, Na ZSSF hatuwezi kudhulumu watu. Kwanza ni taasisi ya serikali ambayo inaongozwa kwa misingi maalum katika utendaji wake wa kazi, lakini 99% ya wafanyakazi ni Waislamu ambao wanaogopa dhulma, wanaogopa kuchukua haki ya mtu, na ndio maana hatuchukui haki ya mtu wala ZSSF haikati haki ya mtu, inamlipa kila mtu haki yake ama stahiki yake kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa kisheria.
Nataka kufahamu kidogo hapo mwanasheria kuhusiana na huyu mzee kwamba mzee alichangia milioni 7 mchango wake, lakini fedha yake alipewa 16 milioni. Hii fedha hii ilitoka wapi?
Ndio pale ulipouliza swala la uwekezaji, na hiyo ndio maana ya hifadhi, kwa maana kwamba huyu mzee alichokichangia na alicholipwa amelipwa na ziada ya alichokichangia.
Halo?
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana. Unaitwaje na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Muhammad
Kutoka wapi?
kutoka Kangani, Pemba, mkoani.
Karibu sana Mohamed kutoka Kangani Pemba.
Swali langu ni hivi, nataka kujua, mimi nimefanya kazi taasisi binafsi kwa muda wa miaka kadhaa kama 5.
Naam.
Baada ya serikali kubadilisha mfumo wa mshahara kwa kima cha chini kuanzia 300,000, baadhi ya wafanyakazi tukapunguzwa, na mpaka sasa sina kazi ya kuajiriwa. Je, utaratibu wa kima cha wa kiinua mgongo mafao yangu nayapataje?
Na asante sana. Je, kuna swali jingine Mohamed?
Hakuna kazi nyingine.
Karibu sana.
Sawa.
Naam. Samahani kidogo. Halo? Halo?
Asalamu alaikum.
Salam, vipi hali? Halo?
Naam.
Samahani, punguza sauti ya TV yako kidogo bwana.
Naam.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Kutoka Dunga hapa.
Jina lako nani?
Jina langu Ali Musinadi.
Karibu sana Ali.
Mimi nataka niulizie hivi,
Naam.
hapo walipotoa ufafanuzi wa michango mtu anapolipwa kinua mgongo chake. Sasa mwenyewe anachangia tuseme 5% kwa sasa hivi 7%, serikali inamchangia mara mbili zaidi. Lipa 1% nini, fungu moja na kule serikali fungu moja, wakati zamani walikuwa wakilipwa asilimia fungu lako lochangia na serikali kuchangia mafungu mawili, nalipwa yote kamili. Sasa hivi unalipwa mafungu lako moja na serikali moja. Kwa nini ikawa hivyo?
Haya, kuna swali jingine?
Ni hilo hilo tu, watuweke sawa.
Asante sana.
Ndio wanasema kwamba hakuna makato, wala si mkato.
Na asante sana.
Asante.
Naam, tunaye Bwana Mohamed Makame kutoka Kangani mkoa wa Kusini Pemba na Bwana Ali Muhsin kutoka Dunga.
Haya, tumalizie kwa Bwana Ali Mcha kwamba asiwe na wasiwasi, aendelee kuchangia na hakati chochote. Kwenye Bwana Ali Muhammad, huyu Muhammad wa Kangani ambaye yeye hana kazi, anauliza kwamba baada ya kufanya kazi taasisi binafsi na hayo yaliyotokea kama alivyoeleza, na sasa hana kazi.
Mohamed alifanya kazi mwanzo.
Kwa kawaida ZSSF ili uweze kulipwa unatakiwa utimize vigezo na masharti, ambayo moja ya vigezo vya masharti ni kutimiza umri wa kustaafu, aidha wa miaka 55 hadi 59 kustaafu kwa hiari, ama miaka 60 kustaafu kwa lazima. Hicho ndio kigezo cha kwanza. Na hilo linakuwa mara nyingi ni kwa lile fao la uzee ama fao la kustaafu. Lakini kigezo kingine ambacho kinaweza kikapelekea mtu kulipwa ni pengine yule yupo kazini au yupo nje ya kazi akapata maradhi ama ulemavu wa kudumu ambao hata kama angekuwa yupo kazini pengine angepaswa astaafishwe kazi kwa sababu ya ulemavu ama kwa sababu ya maradhi. Hilo ni jambo ama kigezo cha pili cha kulipwa. Na kigezo cha tatu ni pale ambapo kifo cha mwanachama kitamtokea. Sasa kwa huyo ambaye amefanya kazi kwa muda fulani, labda akaachishwa kazi ama mkataba wake wa kazi ukamalizika, huyu hatakuwa na stahiki ya kulipwa mafao mpaka atakapopata moja ya hivi vigezo ambavyo vimeelezwa. Kinachobaki ni kuwa fedha zake zitabaki pale ZSSF, yeye anaruhusiwa kuendeleza kuchangia pale alipoishia wakati akiwa anafanya kazi, ili kutunisha kile kiwango chake cha michango, ili atakapotimiza sifa ya kulipwa basi aje alipwe kiwango kizuri. Kwa hiyo Bwana Mohamed na wengine wote waliopata labda tatizo kama lako, nyinyi bado msubiri mtimize hivyo vigezo, lakini ZSSF inawaruhusu kuendelea kujichangia, kuendeleza mchango wako pale ulipoishia. Kwenye hili swali la Bwana
Ali Muhsin wa Dunga.
Ali Muhsin Wadunga, mimi nilivyomuelewa Kwamba anasema sasa tunamlipa fungu moja, fungu jingine serikalini. Labda nimwambie kwamba unapolipwa na ZSSF inategemea, inawezekana yakatokea mazingira kwamba ukalipwa fungu moja ZSSF, fungu moja serikalini. Ni kwa watu maalum, na watu maalum wenyewe ni wale ambao waliajiriwa na kufanya kazi kabla ya kuanzishwa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Pengine kama mtu aliajiriwa kwenye miaka ya 70, 80 huko nyuma, akafanya kazi kwa kipindi fulani kuanzishwa mfuko wa hifadhi ya jamii, na baadaye akaendelea na kazi, mfuko ukamkuta anaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kwa ule muda ambao amefanya kazi kabla kuanzishwa mfuko, atapata sehemu ya mafao ya kinua mgongo kutoka serikalini kupitia hazina, Wizara ya Fedha, hazina, kwa muda ule, na kwa kile kipindi ambacho ameanzia ZSSF atapata pia mafao kutoka mafao yale ya kinua mgongo na pension kutoka ZSSF. Kwa hiyo kwa mtu kama huyu unaweza ukaona kweli kwamba anastahiki kupata sehemu moja serikalini na sehemu nyingine huku ZSSF. Lakini kwa watu ambao wameajiriwa kuanzia Julai pengine 98 kuja huku juu, hawa watakuwa wanalipwa sehemu moja tu ambayo ni mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Hiyo ndicho nilichofahamu Bwana Ali Muhsin, na kama utakuwa pengine unayezungumza ama unayemzungumzia alifanya kazi kabla ya kuanzishwa mfuko, muda ule ni kweli anastahili kupata kule Wizara ya Fedha ambako anakuwa na kinua mgongo na pension, lakini pia kwa muda ule anachangia ZSSF atapata ama atapaswa kupata huku ZSSF. Zamani tulikuwa tunafanya kwamba Wizara Fedha inamlipa kinua mgongo ama hazina kwa utaratibu wake na ZSSF inamlipa kwa utaratibu wake, jambo ambalo linaendelea hadi sasa. Lakini ile pension tulikuwa tunachanganya kati ya Wizara ya Fedha na ya ZSSF, unalipwa sehemu moja. Lakini kuna kipindi hapa nyuma serikali kwa sababu ya kufanya uchambuzi na uhakiki wa wastaafu wake iliondoa ile pension kwamba na wao serikali wanalipa pension kwa utaratibu wao kwa wale ambao wanalipwa kule, na ZSSF inaendelea kulipa kwa utaratibu wake.
Naam, asante mwanasheria. Twende tukapokee simu ya mwisho. Halo?
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Alidi ni wa Jambiani kuna.
Karibu sana kutoka Jambiani.
Yao ZSSF waje kuna Jambiani kwenye mahoteli, waajiri wetu wanataka kuweka msikiti, waje msikiti moja, hapa sheria haina ruhusu.
Kuna swali jingine?
Sina swali, mimi ndio hilo.
Haya, asante sana. Inaonekana bado kuna maeneo hamjafika.
Tunafika huko kwa sababu katika ZSSF tuna kitengo ambacho tunaita inspection and compliance. Ni kitengo ambacho huwa kinapita katika maeneo tofauti kuangalia wale waajiri ambao labda hawajajisajili ama sasa yumkini tumefika lakini labda mwajiri ametuficha. Sasa tunataka hizo taarifa, wakati mwingine mwanachama ama semba hajaajiriwa anaweza akaja akatuambia pale ofisini kwetu nasi kuweza kuzifanyia kazi. Huwa tunapita, labda mwajiri akasema mimi na wafanyakazi 20, kumbe ana wafanyakazi 30. Sisi tunaangalia kile ambacho labda ametuonesha. Sasa kama kuna taarifa kama hizo, basi mfanyakazi huyo tunamwomba afike ofisini kwetu na kutupa, na tunamsitiri mtu kama huyo ambaye anatupa taarifa na kuweza kufanya kazi.
Naam, kuna chochote cha kuongezea kabla ya kumalizia kipindi chetu?
Mimi niseme kwamba niwaombe tu wananchi na watazamaji waendelee kuwa pamoja kufuatilia vipindi kama hivi vya ZSSF ili wapate kuyafahamu mengi yanayohusiana na ZSSF na haki zao za mafao, kwa sababu inasaidia katika uelewa na pia kufikia ile dhima ama haja mzima ya kuwa na huu mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo waendelee kufuatilia, na pale ambapo ofisi zetu ziko wazi muda wote wanakaribishwa kuja kuona namna gani tunavyoweka zile taarifa zetu ama taarifa zao zinazohusiana na michango ili kuweza kufikia ile lengo la hifadhi ya jamii kwa pamoja.
Naam, mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu leo hii tulikuwa nao maafisa kutoka
ZSSF.
ZSSF.
ZSSF, na hadi kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi, ndio tamati ya kipindi hichi. Nikusihi kabisa uendelee kutazama vipindi vingine kutoka hapa Island TV.
You are watching Island TV.
Jionee utofauti.
Pale unapohitaji usafiri, piga simu Be Forward Taxi. Dakika chache tu
Utapata huduma safi na salama. Ni chaguo lako kuchagua dereva wa kike au wa kiume, maana wote ni wacheshi na wako makini katika kutoa huduma. Sasa twende safari. Be Forward Taxi. Taxi zao ni safi na gharama yake huwezi amini, ni rahisi sana. Pata huduma ya taxi masaa 24 kila siku ukiwa na Be Forward Taxi. Pia utapata huduma ya internet bure ili kuifanya safari yako izidi kuwa safi na salama. Piga simu popote ulipo, tutakufikia kwa dakika chache tu. Tupigie simu sasa 0774 70 40 95. Na kwa wanaopenda kutumia huduma ya online service, website ni www.